Hello guys, it's your boy John Muema the comedian, ama ukipenda kwa kifupi JMC TV. Kama huja subscribe tafadhali nenda kwa channel yangu John Muema Comedian ukaweze kusubscribe. Show your support, like na ushare. Yeah, kwa hii channel ndio huwa unapata burudani kemkem, burudani na pia vitu zote ambazo zina trend. Kama umekosa umbea, tafadhali kimbia pale, utaenda upate umbea kweli kweli. Tuko number one kutoka Nakuru na maeneo mengine. So, yeah, leo tunaenda kuangalia what is trending in the internet. Yes, na kama uja subscribe, naenda usubscribe, share and like. So, tuende direct to the point. Now, what is trending? Tumeona few days after kifo cha Brian Chira, Presenter Kai ameachilia a song yenye inaitwa Watakupenda Ukifa.
Naitwa Chira Brian Chira and continue watching your
Binadamu watakupenda ukifa, binadamu watakupenda ukifa, watakupenda, watakupenda, watakupenda ukifa, hao ndo binadamu watakupenda ukifa, watakupenda ukifa, watakupenda ukifa, watakupenda ukifa, watakupenda.
And nimekuwa nikienda through comment section ya hiyo song, nimeona watu wengi wameona ni kama hiyo song Kai alikuwa ameimba after kifo cha Brian Chira, ndio vile watu wanafanya. Mliona a certain guy KRG aliamua kusimamia uhamisho wa mwili wa Brian Chira kutoka kwa City Mortuary kupelekwa mahali upo saa hii. So Kai aliimba huo wimbo kuonyesha enyewe watu hukupenda ukifa as the vile saa hii kuko vile kunaendelea, and kuna watu wametokea kuchangia Brian Chira, of which is good. So tukienda kwa comment section kuna watu wanasema "Rest in peace Chira." So kwa hiyo song bado ya Presenter Kai, Watakupenda Ukifa, wengine wanasema "As they did they are now doing to Brian Chira." Wanampenda wakati already asha kufa. Mwingine anasema "RIP Brian Chira." So tukisonga hivi, comments ni mingi. So what do you think wewe mwenyewe? Song yenyewe ndio hiyo sasa, nasema Watakupenda Ukifa by Presenter Kai, of which it's iko na nice message yenye, by the way, ukiangalia life yenye tunayoishi saa hii, watu wanakupenda wakati wewe mwenyewe hauko. Wewe mwenyewe ukifa ndio unaona watu wanakuja wanakusupport. Nimeona watu wengine wakisema, "Oh, nimekuwa nikilive na watu wetu wako na pesa, watu wamekuwa like nimesoma, nimemaliza, papers ziko kwa nyumba and hakuna support yenye saa hii mimi napata." So kama wako na mahali wako na majob hawakupendi. We uko mahali unateseka, wanataka wewe mwenyewe ujing'ang'anie wewe mwenyewe ukiendelea na maisha yako. So wakati unakufa ndio unaona watu wanachanga mtu kusupport, na wakati wewe mwenyewe ulikuwa unahitaji msaada, hakuna mtu alijitokeza kukupatia hata chochote. So Presenter Kai is right. What do you see? What do you think? Tukutane kwa comment section, wewe mwenyewe ukisema kunaenda namna gani. Watu wengine wanakupenda hata saa hii, angalia maisha yako, sema kwa comment section unapitia nini, na wewe mwenyewe ni yepi ambayo umeshaipitia na ukakosa msaada kwa mwanadamu, ukakosa msaada kwa marafiki, ukakosa msaada kwa wale ambao wako close na wewe. So watu, mimi naweza ungana kusema watu hukusaidia ukifa. Watu wanakupenda wakati wewe umekufa. Wakati uko hai wanaona wakusaidia, watakusaidia uende mbele, uwapite. Wengine hawataki competition, wengine hawataki, wanataka kukuona hali yenye uko ndio wanataka ufurahie. So nikitoka studio hapa, nataka wewe mwenyewe useme pale kwa comment section, useme Yeah, is it right mtu kusaidiwa wakati amekufa ama mtu akufanyie chenye anaweza kukufanyia ukiwa umekufa saa hii wakati wewe uko hai? Mashabiki wetu wote wa JMC TV, this is a big family. Mimi mwenyewe naweza sema asante sana. So sijui nialike Duku aseme kitu hapa kwanza. Yeah, ndugu yangu karibia kidogo. Nataka atupatie views zake. Unajua watu wanakupenda wakati wewe mwenyewe umekufa. Nataka atupatie views zake. Yeye anaona aje kuhusu hili jambo. Uko aje?
Niko smart kabisa.
So tunakuita nani?
Naitwa Domi.
Dominic.
Yes.
Yes. So umeona Presenter Kai ametoa wimbo.
Nimeona
Yes. Umeona Presenter Kai, songa hivi kidogo tutoshee. Yeah. Presenter Kai ametoa wimbo ambao unasema watu watakupenda ukifa.
Yeah.
Wewe una wazo gani ama unaweza sema nini kuhusu huo wimbo na chenye kinaendelea? Unakumbuka Brian Chira amekufa na watu wamejitokeza, wengine wametoa pesa mingi, wengine wamechanga.
Yeah.
By the way, sijui kama umeona watu wanaendelea kutoa pesa.
So, I think mimi hakuna haja unikuja kunisaidia wakati nimekufa. Wakati nimekufa unasaidia nijue na nini?
Yeah.
Na I think hiyo ni kitu iko kwa society.
Yes.
Mtu wakati na struggle saa hii, hakuna mtu wenye ananisaidia. Lakini wakati nimekufa na God forbid, ndio watu wanataka kutoka ni ndio watu wanakuja kujitolea. Na kuna I think ni Monday ama Friday nilienda live kwa Facebook yangu. Nikasema sometime unataka kujua marafiki wako uko uhai.
Yes.
Saa hii John utajua marafiki zako, saa hii unafanya ma content kama hizi.
Creation, yeah.
Nani anakusupport?
Yeah.
I think my brother President Kai and my friend ako right.
Yes.
Ako right na wimbo yake juu sasa saa hii generation yenye tuko, watu wanataka wakusaidie wakati umekufa ili watengeneze hiyo jina.
Yes.
Na hiyo ni kitu baya sana. Hakuna haja kuja usaidie mtu wakati amekufa. Wakati Brian alikuwa anapitia nini? Anapitia kenye alikuwa anapitia, I think mtu mwenye niliona tu anamsupport ni nani? Anaitwaje?
Anaitwa nani? Huyu Nyako huyo.
Si Nyako, kuna jamaa fulani la best yangu anafanya show Obina. Kuna siku fulani nimefanyia kapati fulani hivyo mahali fulani.
Yes.
So wacha kunisupport, hasa hao ma content creators, wacha kusupport mtu wakati amekufa.
Yes.
Saa hii ndio mnastahili mshikane. Saa hii nimeona ni watu kadhaa wamekufa, lakini saa hii ndio watu wanajituma, kujituma, kujituma kusaidia watu wamekufa.
Yes.
Atajua nini?
Wengine wanatumia hii wave ndio wajulikane, wanakuanga na wanaweza support.
Yeah. Yeah.
Una get?
Yeah.
So kwa nini ni mara ngapi watu hulia wamefungiwa nyumba?
By the way, ni mara mingi sana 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 watu wanalia wamefungiwa nyumba na marafiki zao ni hao tu ma content creator wakubwa sana na hawezi wakasaidia, lakini huyo mtu wakati umesikia ako hosi ndio wanajitokeza.
Yes. Yes.
I think ni few months ago nimeona Miracle Baby alikuwa hosi. Sasa akuwa hosi ndio watu wanaanza kujichosha tu wanamsaidia na ile nyuma ya mgongo hamsaidii.
Yes, yeah, yeah, yeah. Yes.
Wataka tu watengeneze jina na jina ya Miracle Baby, jina ya Brian ili wajitengeneze, ili wapate views.
Yes.
Hiyo ndio wanafanya.
Enyewe ni ukweli, na wewe kwako pia, kwa wale ambao wote wanatazama hii channel, cause tuko watu wengi sana, unaweza waambia nini?
Yeah.
Kuna wengine hata hii kitu itawatchiwa na wasanii wengine wakubwa kufuatilia huu ujumbe. By the way, huu ujumbe Kai ako na ujumbe, watu vile wanachangamka kukuja kukusaidia wakati wewe ndio umeondoka.
Yeah.
Wakati ulikuwa unahitaji rent, hawaku come through. Wakati ulikuwa wewe mwenyewe hauna job, hauna chakula, hawaku come through. Una get?
Yeah.
Lakini wakati tu umepatwa na jambo tu mbaya yenye watu wanahitaji ndio wanakuja. Hatukatai, si vibaya.
Yes, si baya, but sijui ni kwa nini Mwema ukuja kunisaidia wakati sijiwezi kabisa, na wakati nilikuwa nakuhitaji, wakati nilikuwa nakuja nakwambia Mwema unisaidie mahali, hauonekani.
Okay, si vibaya. Yes.
Sasa hiyo ndio unapata nafasi ya kwenda kuniongea huko nje.
Bana.
Lakini wakati ni maybe kama Brian before akufe ni watu wangapi alikuwa amejaribu kufikia?
Alikuwa ameitisha usaidizi kwa watu wengi sana.
Ni watu wangapi alikuwa anajaribu kupigia simu wakuje wamsaidie?
Ni watu wengi sana.
Ni watu wangapi walikuja kumsaidia ako uhai?
Mazee, watu hawaku come through. Ni watu wachache wali come through.
Ni wakati wangapi saa hiyo walishikana wakasema kujeni tuchangie Brian juu anapitia hii na hii na hii na hii?
Sikuona.
Kwa nini saa hii wakati amekufa ndio wajinga wengine wote wanakutana?
Ati Wa msupport akiwa uhai walikuwa wapi?
Mazee si fiti. Yeah, ni vizuri tunampatia last respect, si ndio?
Yeah, I think saa hii ndio watu wanastahili ujue ni nani marafiki zako.
Tunampeleka.
Juu maybe hata wenye walikuwa wanamuinterview huko before apass na pole sana kwa familia zao, walikuwa tu wanatengeneza jina na jina yake.
Yes. Yeah.
Juu huyo kijana alikuwa na cloud yake.
Yes.
Lakini ili mtu apate cloud anaenda kumuinterview.
Yeah.
Lakini wakati anahitaji ya watu haonekani.
Hawaonekani.
Nini mtu anaweza sema hao wenye wanatoa ma 800,000 ma 5,000, nani ameshaimwambia Brian uko aje? Wacha nikutumie 5,000 usukume maisha.
Yes.
Lakini sasa yeye amekufa ndio wanaanza kujitolea pesa.
Yes. So tukiwa kwa hiyo sasa wamekusikia. So saa hii ni ujumbe gani kwao juu saa hii si hiyo imeisha?
Yeah.
Brian hataamka tena na hiyo yake imeisha.
Yeah. Imeisha.
So kwa wale wengine wenye wamebaki, ujumbe kwao mimi naweza sema wasupport wenye wako saa hii. Kama uko na uwezo wa kusaidia mtu saa hii, msaidie angali hai, si ndio?
Yeah. Yes, mimi ile ujumbe naweza sema nikimalizia, support mtu akiwa uhai.
Yes.
Usupport mtu akiwa uhai. Ili hata wakati atakuwa pale juu atakumbuka mtu fulani ni yeye aliniinua. Saa hii I think nini watu wengi huwa wanafurahia Churchill.
Yes.
Kwa nini aliwainua? Wacha hata hawa young generation yenye wako hapa juu wasaidie hawa watu wenye hawajiwezi.
Yes.
Wacha wasaidia wakati ati wamefariki. Saa hii ndio njia inaweza kuwa njia mzuri sana sana.
Ni ukweli.
Mtu kama wewe hawa watu wenye wako juu sana wanakuita, wanakuuliza John Muema, ulianza aje?
Yes. Yeah.
Vision yako imefika wapi? Unataka kufika wapi?
Yes.
Tena wasiweze kupiga Presenter Kai juu amwambie ukweli. Juu anawaambia ukweli.
Yes, hiyo nayo ni ukweli. Yeah.
Presenter Kai anawaambia ukweli.
Hiyo nayo ni ukweli.
Yeah.
So kutoka kwangu hadi kwenu, saidia mtu angali hai.
Akiwa uhai.
So wewe mwenyewe uko na brother, uko na mtu anashinda akikureach out kwa simu, uko na mwenye ameishi kwa inbox yako. Kwanza wasanii wale wadogo wadogo wanatafuta hawa wakubwa sana.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
Ni vizuri. So kama wewe unafikiwa na message, mtu anahitaji msaada wako, kama uko na nafasi unaweza msaidia, msaidie tafadhali. Sisi wenye tuna rise tukikuja na tunaendelea kuwa a big thing.
Yeah.
Mimi siwezi kosa kusaidia mtu mwenye ako hapa chini na tukisonga, si ndio?
Na nimeona ukisaidia watu kadhaa.
So kama una get through kwa mtu, hata Mungu anaona.
Naona.
So
Wasa I think wasa uwe na blood yako na watu wako wenye unaweza waangalia waambie hapana, hivi unafanya si poa.
yes. Yeah. Yes.
Yeah.
Yeah.
Wacha uwe na watu wako chini yako wanafanya hii job.
Si ndio?
Watu wenye wako hey bro, hapa mtu anafanyaga aje? Niko hivi na hivi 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 hivi. Mtu anafanyaga aje?
Yes. Yeah, ni vizuri. So tukiwa role model ni vizuri pia tukue tuna give back to the society na kukua kama hivyo ni ku raise wenye wako chini yetu. So kutoka kwangu hadi kwako, ukitaka kwenda mbali usishindane na mtu. Na kwa Presenter Kai, big up maze, is a very good and a very big song.
Yeah.
Maze, nimeipenda sana.
Hata mimi niliona Facebook nikaipenda sana.
Watakupenda, watakupenda ukifa. So Presenter Kai, ukitaka kuvaa headphones, si una inbox uende uvaishwe headphones mahali tu huko.
Yeah. Yeah.
By the way, I salute you my brother Presenter Kai, you are doing a very good job. Na kutoka kwangu support unayo. Asante sana.
Asante.